Naomba unisamehe dhambi zangu ninazozijua na nisizozijua.
Naomba unisamehe dhambi zangu ninazozijua na nisizozijua.
Ulifute jina langu, e Bwana, katika kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha mashujaa walioko ndani yako ambao wametakaswa kwa damu ya kumwagika, damu ya msalaba.
Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha mashujaa walioko ndani yako ambao wametakaswa kwa damu ya kumwagika, damu ya msalaba.
Siku ya leo, e Bwana, ninatamani uso wako na mkono wangu uende pamoja nami, unifunike, unitetee, unibadilishe na unibariki, unifanye kuwa mshujaa katikati ya washindi watakaokulaki juu angani siku moja unaposhuka na mawingu.
Siku ya leo natamani uso wako na mkono wako uende pamoja nami, unifunike, unitetee, unibadilishe na unibariki, unifanye kuwa shujaa katikati ya washindi watakaokulaki juu angani siku moja unaposhuka na mawingu.
Bwana, pokea sifa na mabudu.
Bwana, pokea sifa.
Ninapoendelea na ibada hii, toka pale nilipoianza, ninahitaji kubadilika, nahitaji kubomoa madhabahu, nahitaji kuchomoka, nahitaji kuingia katika hatima yangu.
Ninapoendelea na ibada hii toka pale nilipoanza, nahitaji kubadilika, nahitaji kubomoa madhabahu, nahitaji kuchomoka, nahitaji kuingia katika hatima yangu.
Nitakapokula keki ya muujiza leo, niingie katika hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Nitakapokula keki ya muujiza leo, niingie katika hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Tumpe Bwana makofi mazuri. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza, mstari wa 11 akaniambia, e Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akanigusa akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa juu mbinguni, nami sasa nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini cha ajabu, toka majibu yalipoachiliwa, mkuu wa ufalme wa Uajemi aliyapinga maombi yako na amenipinga mimi kwa siku 21 toka siku ya kwanza ulivyoanza maombi. Bali tazama, huyo Mikael mmoja wao wa hao wakuu wanaokaa mbele za Jehova akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko, anampa kibano. Sema amen. Am I talking to somebody? Inua mikono yako juu, piga kelele, sema altar for altar.
Altar for altar.
Nataka mtu mmoja naongea kwa sauti, ongea kwa sauti kubwa, sema madhabahu kwa madhabahu.
Madhabahu kwa madhabahu.
Sijajua kama naongea na mtu mmoja asubuhi ya leo, sema amen.
Amen.
Ninaona neema kubwa iko juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaona baraka kubwa zipo juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaona kibali kikubwa kipo, nimeona kibali kikubwa kipo juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ungeshangilia kwa sauti nione ukipokea tiba yako.
Amen.
Nasema ungeshangilia kwa sauti nione ukipokea neema ya kutajirika katika jina la Yesu.
Amen.
Siku ya leo ni siku yetu ya saba ya maombi yetu ya funga na kuomba, ambapo nilipokuwa nipo kwenye maombi usiku mara tu baada ya kutoka kwenye redio nikiwa nimewatamia na wapeleka mbele za Jehova, mara nikaona mbingu zimefunguka. Na nilipoona mbingu zikafunguka, nikaona malaika 24 wamerandaranda juu ya anga hili. Kisha nikaona watoto wangu kila mmoja ana taji ya utukufu juu ya kichwa chake. Na nilipokuwa naangalia vizuri, nikaona wengine wanaruka juu wanapokea nyota ya biashara, wengine wanapokea maduka, wengine wanapokea biashara, wengine wana...
Amen.
Kama ingekuwa ni wewe ungeshangilia upokee katika jina la Yesu. Piga kelele, sema altar for altar. Am I talking to somebody? Hata sasa hivi naona malaika 24 wale niliwaona usiku wametanda katika anga hili. Aliyekuja na kansa leo anatoka na uzima. Aliyekuja na umaskini leo anatoka na tajirika. Kila madhabahu iliyokukamata leo inavunjika katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema altar for altar. Sema fire. Piga kelele, sema madhabahu kwa madhabahu. Inua mkono wako juu, sema ama zao, ama zao. Am I talking to somebody? Nani huyu ameanza uchawi? Nani ameanza kuroga? Naona neema juu yako. Aliyekuweka chini leo tunamweka chini. Aliyekulani leo analaniwa. Wewe ni mbarikiwa, nenda ukabarikiwe. Sema fire. Danieli, we, simama kiwimawima. Namba moja, kwa sababu unapendwa. Mgeukie jirani yako, mwambie unapendwa sana babu. Unaongea naye kama ulikula kwake, mwambie wewe unapendwa sana. Kanyaga chini, mwambie simama kiwimawima. Mwambie simama sawa sawa, maana unaingia kwenye ndoa yako.
Wewe unaipendwa sana. Mungu ameniambia watu wote wamekuchukia na kukushusha, lakini kuanzia leo wewe unapendwa sana.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes, Papa.
Anasema toka siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza. Kumbe mara mwisho niliposoma maandiko, Biblia yangu inaniambia kwamba ufahamu na kujinyenyekeza, unapoanza kuomba tayari unapata ufahamu. Naona unafahamu, ufahamu wa utajiri uko juu yako, ufahamu wa baraka iko juu yako.
Amen. Amen.
Sema fire.
Fire.
Anasema toka ulipotia moyo wako nini? Ufahamu na kujinyenyekeza. Toka siku ulipoanza kuomba, maombi yako yamesikiwa. Umemwomba Mungu akupe gari, tayari Mungu amesikia.
Amen.
Umemwomba Mungu unataka kufanya biashara na huna mtaji, nakwambia Mungu amesikia maombi yako.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Anasema maombi yalisikiwa toka siku ya kwanza, na Danieli hakupokea majibu siku ya kwanza. Aliomba siku ya kwanza, aliomba siku ya pili, hajaona majibu. Kumbe mbingu imeshaachia. Kilichokuja kuzuia majibu ya Danieli, kuna mtu mmoja anaitwa shangazi yako anayekwenda kule Makete, shangazi yako anayekwenda kule Tanga, shangazi yako anayekwenda kule Sumbawanga. Kazi yake ni kuzuia maombi ya biashara yako, kazi yako ni kuzuia maombi usiolewe. Leo naamua kwa moto.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Kanyaga chini, sema altar for altar.
Altar for altar.
Am I talking to somebody?
Yes, Papa.
Nishikilie vizuri. Maombi yaliachiwa, majibu yaliachiwa, lakini tatizo, kuna mtu mmoja, jamaa mmoja, mpumbavu mmoja. Kanyaga chini, sema wapumbavu wote walioko kinyume changu wafe. Sema fire. Anaitwa mkuu wa Uajemi na Wamedi. Yeye alienda akashikilia maombi ya Danieli, lakini nampenda Danieli kwa sababu hata baada ya kuona maombi ya majibu hamna, Danieli hakutoka kwenye magoti. Nakwambia hivi, katika madhabahu tutaomba leo, tutaomba kesho, tutaomba kesho kutwa, mpaka nikuone unaendesha gari yako.
Amen.
Watu wanashangilia kama naroga, mpaka nikuone unajenga nyumba yako.
Amen.
Pokea roho ya kutajirika. Hata kama sipojibu leo, kesho atatujibu tu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Daniel akakaza uso wake. Look at me. Look at me. Nataka tuende kwenye dangerous prayer. Piga kelele, sema maombi hatari sana. Unaongea kama ulikula limao, sema maombi hatari sana. Geukie jirani yako, mshike bega, mwambie kama noma na iwe noma. Mwambie wa pili, mwambie kama mbwai na iwe mbwai babu. Am I talking to somebody?
Papa.
Naongea na mtu mmoja hapa. Look at me, look at me. Akamwambia Danieli, maombi yalikuwa yamezuiliwa, lakini sasa nimekuja. Baada ya kuzuiliwa, malaika Mikael mkuu, malaika mkuu Mikael akashuka kwenda kuchukua maombi akuletee. Ngoja nikwambie, baba yako mkubwa ameroga uzao wa tumbo la mamako ili msiolewe, ili kila mnachofanya kisifanikiwe. Umesoma na unatembea na vyeti mpaka umefika sehemu unaongea Kiingereza na hizi. Ukiona hizi unasema you know, acha na hivyo vitu babu. Sema fire. Nani ananiroga?
Fire.
Sema fire.
Fire.
Umejaribu kufanya biashara, lakini tatizo ni shangazi yako mkuu wa Uajemi alisimama akazuia. Sasa ngoja nikwambie leo Mikael ameshuka, anakwenda kuwashughulikia wote waliozuia majibu yako.
Amen.
Wote waliozuia biashara yako, wote waliozuia majibu yako wanakwenda kushughulikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyezuia usifanikiwe anakwenda kushughulikiwa.
Amen.
Naona mafanikio yako. Sema fire. Akasema nimeshuka na nimemwacha Mikael malaika mkuu anawashughulikia maadui zako. Leo adui yako lazima ashughulikiwe.
Amen.
Hao watu wanashangilia kama naroga. Kansa yako lazima ishughulikiwe.
Amen.
Nasema ukimwi wako lazima ushughulikiwe.
Amen.
Nasema presha yako lazima ishughulikiwe.
Amen.
Yamina yako ingekuwa kubwa, kansa yako iondoke kama umeme katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema, kanyaga chini, sema katika jina la Yesu, kila adui yangu.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Baraka, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Roho za magonjwa, roho za umaskini, kamata huyo kwa jina la Yesu. Achia watu, achia watu, achia watu. Madhabahu za nyoka, hao waliolala hapa mbele, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Madhabahu ya nyoka, nenda kwa tumbo kama nyoka, nenda kwa tumbo kama nyoka, kama nyoka, kama nyoka. Anatembea kwa tumbo kama nyoka, ameenda kwa tumbo kama nyoka. Watu wamefungwa, nachomoa njia panda, nachomoa kwenye chungu, vifungo vya kichawi leo napasua, sufuria za kichawi leo napasua, kila madhabahu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kichawi leo napasua, kanyaga chini kila madhabahu, bomoka, bomoka. Hey! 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 Wewe ni nani? Wewe ni nani? Leta hapa. Wewe ni nani? Ah! Naongea na wewe. Wewe ni nani? Wewe mzee wa nani? Hii maisha utengeneze babu. Ah. Wewe mzee wa nani?
Ni mzee wa Yesu.
Wewe mzee wa Yesu. Jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili unataka kulijua?
Eh? Na kujua hata hapo. Na hapa uko kwenye maya nyingine. Hapo upo kwenye falme nyingine.
Wewe
Ah.
unajiita Martha.
Wewe ni mzee wa Yesu. Jina lingine nani?
Jina lingine naitwa
Taja haraka. Unaitwa nani?
Fetaki.
Jina lingine. Jina lingine.
Naitwa Fetaki.
Fernand. Umefanyia binti huyu nini na nini?
Namfunga, tunamfunga, anajifanya anajua kila kitu.
Ah. Umemfungia wapi?
Tumemfungia Malawi
Malawi. Kwenye nini?
kwenye njia panda.
Kwenye njia panda. Umemweka kwenye chungu, alafu ukamzika njia panda. Inua mikono yako juu, kanyaga chini. Sema katika jina la Yesu, natuma moto njia panda ya Malawi, kila njia panda walikoshika nyota zetu, afya zetu, biashara zetu, fire, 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 fire.
Fire, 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 fire,
All right. Holy Ghost.
fire, fire, fire,
Kwa hiyo huyu umemfunga njia panda ya Malawi, umemfanyia nini na nini?
Yeah. Nimemfanya asipate hela.
Asipate hela kwa njia gani?
Tumefunga kwenye chungu, tulifunga kwenye chungu, tumefunga njia panda ya Malawi.
Chungu wapi? Ya Malawi. Mlichukua pesa zake au mlifunga kwa njia gani?
Tulichukua pesa zake tukazifunga, tukachanganya na nywele zake za pande zote, tukafunga na kucha zake, tukachukua na chungu yake.
Eh? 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 Mkaenda mkafunga, mkaweka kwenye madhabahu yenu.
Tukaenda tukafunga, tukaenda kwenye madhabahu.
Kwa nini mmemfanyia yote?
Tumemfanyia kwa sababu, kwa nini mtoto mdogo ana mali?
Eh? Ah? Ah?
Kwa nini ana mali?
Kwa nini ana mali? Kwa hiyo hamtaki awe na mali.
Hatutaki awe na mali.
Yeyote anayezuia utajiri wako lazima afe. Ungeshangilia utajirike katika jina la Yesu. Pokea roho ya kutajirika. Naona mali inakuja juu yako. Ungeshangilia kwa sauti. Pokea roho ya utajiri kwa jina la Yesu. Sema fire. Hakuna atakayezuia watoto wangu kutajirika. Unashangilia kama umekula pilipili. Hakuna atakayezuia watoto wangu kushangilia kutajirika. Naona roho ya utajiri juu yenu katika jina la Yesu. Pokea nyota yako kung'aa katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Naona adui yako anakufa kama mende. Kanyaga chini, sema altar for altar.
Altar for altar.
Nani anazuia usifanikiwe?
Fire.
Okay, kwa ajili ya muda wangu sina muda. Hebu nikuulize swali.
Niulize,
Mume wa huyu mama mmempeleka wapi?
tumemuua, tulimuua,
Mmefanya nini?
Mlimuua?
Ndio.
Mlimuua kwa jinsi gani?
Tulimuua kwenye ajali, alikuwa anatokea Morogoro, tukamtupia jini.
Wewe huyu mzee wa Yesu.
Tuko watu wanne.
Wewe huyu mzee wa Yesu. Mkamtupia majini.
Tukamtupia majini.
Alafu akafanyeje?
Tukamtupia majini. Tulimpandikiza sukari, tulimpandikiza pressure, na tukamwekea kitu kwenye uume wake.
Kwenye uume wake mlimwekea kitu.
Tulimwekea kijiti.
Mliwekea kijiti.
Tukafunga na uzi mwekundu.
Na uzi mwekundu.
Wewe nabii muuaji.
Hivyo vyote ulivitoa wapi? Hivyo vyote mlivitoa wapi?
Tulitoa Malawi.
Mlitoa Malawi. Mlitumia gharama shilingi ngapi kupata hivyo vitu?
Tumetumia zaidi ya milioni 8.
Zaidi ya milioni 8 kumuua mtu mmoja.
Kumuua mtu mmoja.
Nyinyi mlikuwa mnapata faida gani mkimuua?
Tulikuwa tunaamua tu kumuua.
Mmeamua tu kumuua ili mlikuwa mtaki mali.
Basi tu. Tulikuwa hatutaki mali zake.
Mbona mnamsumbua huyu mwanamke kwenye mali za mume wake?
Tunamsumbua. Kwa nini aliingilia? Kwa nini aliingilia?
Aliingilia si mali ya mume wake. Sasa aliingiliaje?
Aliingilia kwa nini?
Haya, yule nyoka alikuwa chumbani kwake yuko wapi?
Yule nyoka wewe ndio ulimtoa.
Nimemtoaje?
Ulimtoa kiunoni.
Nimemtoa kiunoni. Na yule nyoka alikuwa yuko amening'inizwa ukutani yuko wapi?
Wewe ndio ulimtoa nabii muuaji.
Nimemtoaje?
Ulimtoa, ulienda nyumbani kwake.
Wanatumia zaidi ya milioni 8 kumweka mtu chini. Sema amen. Zaidi ya milioni ngapi? Milioni 8 kuhakikisha kwamba wanakuweka chini. Huyu mwanamke usimwone hapa ni tajiri huyu. Usikaone kembamba hapo. Ni tajiri, lakini wamehakikisha wamweka chini. Ashu huyu mzee wa Yesu ni nani? Ile mkono wako juu, sema mzee wa Yesu popote ulipo, ninakukata kwa upanga wa nabii watu. Ruka juu yake upanga huo. Kata, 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 kata. Wacha mkono, wacha mkono, wacha mkono. Sasa nakuua, sasa nakuua, sasa nakuua, sasa nakuua, sasa nakuua, sasa nakuua, sasa nakuua. 1 2 3 4. Pokea mkuki huo. Thank you, Jesus. Adui yako na afe kwa niaba yako. Am I talking to somebody?
Yes, Papa.
Watoto wa salama. Wao watu wanaishangilia kama wanaroga. Nani ameanza kutapika? Baba ameniambia mamako atakufa katika jina la Yesu. Nasema baba yako atakufa katika jina la Yesu. Nasema watoto wa mamako hawatakufa, wala biashara yako haitakufa. Kila walikoenda kufanya matambiko ya mwisho wa mwaka, ninatuma moto, tuma fire, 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 fire. Omba katika jina la Yesu. Ongea nyuma yangu, sema 2020 niko njiani nakuja, achia baraka zako. Kuna watu wanacheza. Kanyaga chini na muda wa dakika moja tu kumaliza maombi. Kanyaga chini, sema 2020 nipo njiani nakuja, achia baraka zako. Mwezi wa kwanza achia baraka zako. Mwezi wa pili achia baraka zako. Mwezi wa tatu achia baraka zako. Mwezi wa nne achia baraka zako. Mwezi wa tano achia baraka zako. Mwezi wa sita achia baraka zako. Mwezi wa saba achia baraka zako. Mwezi wa nane achia baraka zako. Mwezi wa tisa achia baraka zako. Mwezi wa 10 achia baraka zako. Mwezi wa 11 achia baraka zako. Mwezi wa 12 achia baraka zako. Piga makofi, omba, sema achia, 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 achia. Nakataa magonjwa, nakataa laana, nakataa kushindwa, nakataa uchawi, nakataa, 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 nakataa. Roho ya mauti na roho ya magonjwa juu yako katika jina la Yesu. Ungeruka juu hiyo roho ikukatae katika jina la Yesu. Nasimama juu ya madhabahu kama nabii.
Wako. Ninatangaza roho ya mafanikio juu yako. Pokea roho ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema fire.
Yeah. Baraka za Mungu zinaposhuka, hakuna wa kuzuia. Baraka za Mungu zinapokuja, ni kama upanga.
Jirani yako mkumbatie, mwambie nakupenda tajiri mwenzangu. Mgeukie jirani yako mkumbatie, mwambie I love you billionaire. Nenda kwa bilionea wa pili, mwambie nakupenda tajiri mwenzangu. Nenda kwa usimwangalie jinsi alivyo. Huyu aliyoko leo hapo ndio Yusufu wa kesho. Sema amen. Nenda kwa bilionea wa nne, mwambie nakupenda tajiri mwenzangu. Alafu simama mpungie yule wa nne kwako na watano mkono, mwambie hey, mwenye nyumba anakusalimia. Mpungie wa sita mkono, mwambie mwenye gari anakusalimia babu. Sema fire. I love you. Well, Pastor nani Esther, juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Ukapoinuka, muinuke na ufufuo wa Kristo. Tuwapigie makofi mazuri wanapoinuka. Thank you. Inuka na ufufuo wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Katika kweli.
Kwa watoto wangu wa The House of Billionaires, watoto wangu wa Gathering of Eagles, ninawapenda katika kweli. Mgeukie jirani yako, mkumbatie, mwambie unapendwa sana. Anasemaje?
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo nini?
Yote.
Ongea kwa sauti. Naomba ufanikiwe katika mambo nini?
Yote.
Weka mkono wako namna hii, sema naenda kufanikiwa katika mambo yote.
Naenda kufanikiwa katika mambo yote.
Kuna mtu mmoja anazuia mafanikio yako. Nani anazuia baraka zako? Sema naenda kufanikiwa katika mambo yote.
Naenda kufanikiwa katika mambo yote.
Sema fire. Na kuwa na nini?
Na kuwa na afya yako.
Uwe na afya
Na kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile ulivyombeba Yesu moyoni. Kuna vitu vitatu. Namba moja, ufanikiwe. Piga kelele, sema naenda kufanikiwa. Mpango wa Mungu duniani, wewe sio kuishi kama mkimbizi. Sema amen. Amen. Mpango wa Mungu duniani ni kwamba wewe ufanikiwe. Na ukiona mtu unaishi bila mafanikio, ujue unaishi nje ya mpango wa Mungu. Ndio maana Mungu ameniweka katika madhabahu. Look at me, niangalie. Mungu ameniweka katika madhabahu. Kazi yangu ni kuhakikisha nabomoa na kuondoa madhabahu zote katika ulimwengu wa kiroho ambazo zinazuia mafanikio ya watu. Sema amen. Am I talking to somebody? Niangalieni basi. Am I talking to somebody? Kazi yangu ni kubomoa nini? Madhabahu zote katika ulimwengu wa kiroho zinazozuia watu wasifanikiwe, wasifanye biashara, wasijenge katika ulimwengu wa kiroho. Alafu katika ulimwengu wa asili lazima upate elimu ya mafanikio. Lazima upate nini? Elimu ya mafanikio. Wengi hatuna elimu ya mafanikio, na ndio maana tumebaki kama tulivyo. Sasa Mungu anataka pamoja na wokovu wako, lakini Mungu anataka ufanye biashara. Hizo sauti zenu kama mnaroga, sema fire. Pamoja na kunena kwa lugha, Mungu anataka uishi kwenye nyumba yako ya maana. Pamoja na kuhudhuria ibadani, Mungu anataka uendeshe gari yako. Ungeshangilia upokee gari yako katika jina la Yesu. Anasema ufanikiwe katika nini? Katika mambo yako yote. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yote. Namba mbili, Mungu hataki uugue. Mungu anataka uwe na nini? Na afya. Anasema ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Unakuwa na afya. Ugonjwa wa ukimwi sio mpango wa Mungu. Na ngoja nikwambie, let me tell you something, my brother and my sister, my daughters. That sometime magonjwa mlionayo sio kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu hauna hela. Mtu yeyote asiyekuwa na hela anang'atwa hadi na mbwa wake aliyemfuga. Ambaye tusema sometimes matatizo ulionayo ni kwa sababu hauna nini? Hauna mzigo. Unaona unanang'ania kwa sababu una hela, sura yako imekaa kama unataka kupaa, utadhani kichwa cha helikopta. Sema amina. Am I talking to somebody? Nataka upokee.
Uwe na elimu jinsi ya kupata mkopo benki.
Amen.
Basi kwenye mkopo mnashangilia na urejeshaji, sema amina. Am I talking to somebody?
Yes, Papa.
Mungu anataka kufanya nini? Ufanikiwe. Namba tatu, anasema kama vile roho yako. Kwa hiyo kuna vitu vitatu: akili kichwani, wokovu rohoni, pesa mfukoni, maisha nini? Unaongea kama unaroga, maisha nini? Maisha nini? Sema fire. Kwa hiyo siku ya leo tumepata neema na kibali katika madhabahu hii. Wanangu, mnajua ya kwamba baba yenu siamini katika wokovu tu, sema amen.
Amen.
Naamini katika wokovu, ndio maana niliposimama ya kwanza kabisa, hata kabla sijawasalimia, nimeongoza sala ya toba, si ndio eh?
Amen.
Na nawafungua na hii deliverance, ninyi wageni mlioona, bado ni trailer, bado tuna test mic, sema fire.
Fire.
Movie ya Bruce Lee ndio inakuja, lakini kabla tujaenda mbinguni, babu, umaskini sio utakatifu kama vile utajiri usivyokuwa dhambi. Sema amen.
Amen.
Nataka watoto wangu wote mfanikiwe, sema fire.
Fire.
Mambo ya kuja hapo unaniangalia nikisimika wakati nasema watu watoe sadaka, unasikia haja kubwa na haja ndogo zinakutana katikati, hiyo roho isikuzoee katika jina la Yesu.
Amen.
Am I talking somebody? Nataka niwe na watu ambao ikifika wakati wa yaani mnangojea tu baba aseme tupeleke sadaka. Umeelewa ninachongea? Sasa lazima upate elimu, elimu. Mgeukie jirani yako mwambie pata elimu. Mungu ametujalia tumekuwa na watumishi wa Mungu ambao wanatutumikia kwa upande wa fedha ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sema amen. Na wao wako kwenye professional ya pesa kwa upande wa benki, kama mimi nilivyo kwenye professional ya kukemea mapepo kwa upande wa madhabahu. Sema amen. Sasa nataka niweze kuwaleta, nitawapa dakika 40 zilizoshiba. Ukimwona mwenzako anakuongelesha, mwambie nenda kakae nyuma. Sema amen. Watakufundisha, elewa hatua moja baada ya nyingine. Mgeukie jirani yako, mshike bega, mwambie mtoto wa Nabii Sniper. Ongea naye, mwambie mtoto wa Nabii Sniper, baba anatamani ufanikiwe, maana umaskini sio utakatifu na utajiri sio dhambi. Mkumbatie, mwambie tajiri mwenzangu ufanikiwe. Sema fire.